Kwa hiyo leo tunapomshuhudia aliyekuwa waziri mkuu anatoka na kusema uchaguzi haukufuata sijui, unamshangaa sana. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye, lakini mimi nasema hivi, kuna baadhi ya waandishi wa habari, mawakala, mimi nasema mawakala ambao wanatumika vibaya, wameenda kumrobu mzee Warioba. Wameenda kumrobu kupitia mawakala wa nje, wamempa sijui vijisenti kidogo, wamemrobu kwa mbinu yoyote, wamempelekea vimemo. Yaani waziri aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa rais anapewa kimemo kwa ajili ya kwenda kuongea na waandishi wa habari. Ni aibu sana katika taifa. Yaani umekuwa waziri mkuu, alafu wakala mmoja wa chombo kimoja cha habari anakurobu mtoto mdogo ambaye hata miaka 40 hajafika, anakudanganya, anakuandikia kimemo, anakuandikia tamko na wewe unaenda kulisoma kwa waandishi wa habari. Amesema uchaguzi wetu na figisu figisu. Hivi kweli nilitegemea waziri mkuu mstaafu na makamu wa rais angesifia uchaguzi huu, kwa sababu uchaguzi umefuata michakato yani yote. Viongozi wa TAMISEMI wameonyesha ukomavu mkubwa sana kuendesha uchaguzi na uchaguzi umefanyika vizuri. Lakini vile vile mmemsikia, nimemshangaa sana Jaji Warioba anakuja kuzungumzia jeshi letu la polisi. Hivi kweli Jaji Warioba anajua vituo vya vituo vyote? Let's say kila kata walau kila mtaa labda ina vituo let's say vitatu vine. Manake ukizungumza nchi nzima una vituo karibu 120,000. Jeshi letu la polisi kuna polisi 120,000. Maana kuna sehemu nyingine zimeangaliwa na mgambo. Jeshi la polisi kazi yake ilikuwa ni kukaa nje na kuangalia swala la ulinzi na usalama basi. Sasa unapolituhumu leo jeshi letu la polisi eti linahusika kwenye siasa, mimi namshangaa sana. Lakini akachomekea kidogo akawasifia, sawa jeshi letu la wananchi sio mbaya, nampongeza kwa hilo. Lakini mwambie Jaji Warioba hivi akumbuki kwamba wao na mzee wetu marehemu baba wa taifa, Mungu amrehemu, ndio ambao walishirikisha jeshi na mambo ya siasa. Akumbuki walikuwa wanatoka wakina mzee wetu Captain Chiligati, wakina Jaka Mwambi, wakina mzee nani huyu aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, hao wote, mzee Kinana, hao wote walikuwa wanatoka jeshini ndio wanaenda kukamata nafasi za kisiasa. Kwa hiyo leo anapozungumza jeshi sijui kuhusika kwenye siasa, hakuna. Kipindi hicho kwa nini hajakemea? Kwa hiyo mimi mnasema mzee wetu Jaji Sinde Warioba lazima aone aibu. Lakini chaguzi ngapi zimefanyika hapa Tanzania? Mbona Jaji Warioba tukumuona mwaka 2019 akinyanyua kinywa chake? Mbona Jaji Warioba mwaka 2020 tuliona hakunyanyua kinywa chake? Tena mwaka 2019 uchaguzi haukufanyika. Au namuuliza Jaji Warioba hakunyanyua kinywa kipindi cha serikali ya awamu ya tano tu kwa sababu mtoto wake alikuwa ni mkuu wa wilaya ambaye ni Kipi Warioba? Leo anazungumza, lakini yeye siwezi kumshangaa. Ndio maana anasema kwamba mimi ninapoona mtu anakuja kuzungumza masuala ambaye anaenda kuliadhibu taifa letu, na mimi kwa umri huu na nahitaji taifa la amani na utulivu, sipendezwi hata kidogo. Kwa hiyo mimi nasema yoyote atakayejaribu kulichezea taifa letu, mimi nitalala naye mlalo mlalo, kwa kweli sitamwacha salama, kwa sababu hili taifa linatuhitaji sisi tulitumikie, tulifanyie kazi ili liweze kwenda mbele. Kwa hiyo ninapomuona mtu mstaafu mzee kama yule anahongwa na vijana wadogo wa jambo wale wamekaa pale mbele, wametumia mawakala wa nje, wanakuja kuzungumza lakini niwaambie mkakati wao hao jamaa mawakala wa vyombo vya habari na mawakala wa nje wamepanga hivi eti kabla, kwa sababu Chadema wamestack, yani baada ya matokeo kutangazwa kwamba CCM imepata asilimia 98 mpaka 99 ya kura, basi wameamua kwa makusudi mazima eti wamtafute mzee Warioba azungumze, wamwandikie kimemo azungumze, wamaliza hapo wamtafute mzee Butiku naye azungumze, akimaliza hapo wamtafute mzee mmoja anaitwa mzee Kimiti, mzee Kimiti naye azungumze. Baada ya hapo wamtafute mzee Dr. Slaa. Nafikiri Dr. Slaa aliwakatalia kwa sababu Dr. Slaa huwa mara nyingi sio mnafiki, kwa hiyo aliwakatalia kata kata. Kwa hiyo watafute hao viongozi wote wastaafu wa CCM, wa warobu, wawaandikie vimemo ili waongee, ili tu Chadema wapate mwanya wa kutoka na tamko la kamati kuu. Baada ya uchaguzi huu, waandishi wa habari, Chadema imestaki. Imestaki kwa sababu haielewi nini cha kufanya. Na ndio maana inatapatapa leo kuwarobu wakina Jaji Sinde Warioba, inarobu wakina Mzee Butiku, inarobu wakina Kimeti na wengine wengine ambao watarobu ili kuweza kuwasaidia wasonge mbele. Kwa sababu tamko sasa limeshindikana kusomeka. Yaani tamko mpaka sasa hivi limeshindikana kusomeka kwa sababu wanafuta wanaandika, wanafuta wanaandika.
Kwa mara ya kwanza Watanzania mmeshuhudia leo Chadema haizungumzi. Kila tukio, matukio madogo tu mnaona Chadema ya kwanza kuzungumza. Matukio madogo tu Chadema itatoa tamko. Lakini leo kwa mara ya kwanza umefanyika uchaguzi, wamepigwa tiktaka, lakini hawajazungumza. Hawajazungumza kwa sababu gani? Na kwa nini kimetokea? Ndio maana nawaambia kwamba leo ukifika vijijini, kule vijijini, ukiangalia madarasa yaliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, madarasa ya vioo, madarasa ya kisasa kwa ajili ya watoto wetu, wananchi wa vijijini wamejibu. Leo mnapoona wananchi wa mjini wanajibu majibu ya kura ambazo zimetokea kwenye serikali za mitaa, ni matokeo.